Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameamuru kusitishwa kwa muda wa ujenzi wa miradi wa mitambo ya upepo katika milima ya Golan inayodhibitiwa na Israel ambayo ilizua mapigano ya nadra kati ya wakazi wa Druze na polisi. Netanyahu alisema Jumamosi jioni kuwa alikubali kusitisha mradi huo wakati wa sikukuu ya Eid el-Adha inayotarajiwa wiki hii, ambayo ina lengo la kuruhusu muda wa mazungumzo ili kumaliza mgogoro huo. Mradi huo unatarajiwa kuanza tena wiki ijayo. Taarifa kutoka ofisi ya Netanyahu ilisema alifanya uamuzi huo kwa kuzingatia ushauri kutoka kwa maafisa wa usalama. Druze inapinga mpango huo ambao utaweka zaidi ya mitambo miwili ya urefu wa mita 200 katika ardhi yao. Wamiliki wa ardhi walisema mitambo hiyo itaharibu pato lao la kilimo na kwamba kampuni ya nishati iliyo nyuma ya mradi huo haikushauriana nao kwa nia njema, madai ambayo kampuni hiyo inakanusha. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike vile vile katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.